Bana, mambo vipi? Bila shaka kuna swali unajiuliza hapo ulipo na unatafakari, unatamani upate majibu. Sasa unachotakiwa kujua ni kwamba niko hapa kwa ajili ya kukupa jibu hilo ambalo wewe unatamani kulijua kuhusu hiyo picha hapo ambayo unaiona. Kwanza kabisa ukumbuke tu kwamba hii ni Ga Power TV, sehemu pekee ambayo unatakiwa kupata stories na taarifa za kila kitu ambacho kinaendelea, iwe ni katika michezo, burudani na kila kitu ambacho unatamani kukifahamu, basi tambua kwamba utakipata hapa hapa Ga Power TV. Unachotakiwa kufanya ni kuzidi kutufuatilia katika social platforms zetu zote kwa jina hilo hilo la Ga Power TV, Instagram, YouTube pamoja na Twitter, TikTok pia tunapatikana kwa jina hilo hilo la Ga Power TV. Pichani huyo ni mwanadada anayekwenda kwa jina la Loveness Tarimo, ambaye huyo ni mtunisha misuli au tunaweza tukasema ni mwana mazoezi, au kwa jina zuri zaidi tuseme tu ni mtunisha misuli kutoka nchini Tanzania. Ni miongoni mwa watu ambao walichukua umaarufu fulani hivi au umaarufu mkubwa katika kipindi fulani sana, kwa sababu muonekano wake na jina lake ni vitu ambavyo vilikuwa vinakinzana. Watu wengi sana ambapo walimuona kwa kupitia posti zake, mitandao yake ya kijamii, walifikiri ni mwanaume kutokana na muonekano wake wa mwili, misuli na bodi lake jinsi lilivyojengeka. Sasa usichokuwa unakifahamu ni kwamba huyu ni mwanamke na jina lake anaitwa Loveness Tarimo. Ni mwanadada ambaye anajishughulisha na utunishaji wa misuli, yani yeye amebezi sana katika mazoezi kama ambavyo unaona mwili wake unaonyesha, na ni miongoni mwa watu au wanadada ambao wamekuwa wakishiriki mashindano ya kutunisha misuli kwa miaka mingi mingi sana, na ni kitu ambacho anakipenda, kipo kwenye damu. Na miongoni mwa vitu ambavyo alishawahi kufanyiwa mahojiano na media tofauti akaweka wazi ni kwamba yeye ni mwanamke kama wanawake wa kawaida, na katika kuwa mwanamke vile hajawahi kutamani kabisa kuwa mwanaume. Na katika kipindi ambacho alishawahi kufanyiwa mahojiano alikiri wazi kwamba ana mahusiano na yupo kwenye mahusiano yake na ametulia kabisa, sivyo ambavyo hivyo wewe unavyofikiria. Picha zake zimekuwa zikiibua gumzo sana kutokana na muonekano wake na nini, lakini at the end of the day watu wamekuja kumuelewa. Bila shaka kuna mtu ambaye ndio kwa mara ya kwanza ameweza kuiona picha hii ya dada Loveness Tarimo. Na si hivyo tu, ikumbuke kuwa Loveness Tarimo mwaka huu aliweza kushiriki mashindano ya MMEA, yaani Mr and Mrs East Africa, ambapo yeye alishinda nafasi ya 5. Alikuwa mshiriki, alishinda nafasi ya 5, ambao shindano hilo ni kwa ajili ya wanawake, ni shindano la wanawake kutunisha misuli. Ukiangalia hata picha ambazo zinaonekana hapo ni wote hao unaowaona ni wanawake. Kwa shindano hilo lilikuwa ni la Mr and Miss East Africa ambao liliwahusisha wanawake kutunisha misuli, na yeye alishika nafasi ya 5, na hiyo ilithibitishwa katika posti yake ambayo aliweza kuposti na kuandika, ninashukuru kwa sapoti mlionipatia mwaka huu, nimeshika namba 5, walioshika vikombe ni top 3. Kumbuka tu kwamba hiki ambacho Loveness anakifanya na anakiishi ni kitu ambacho anakipenda, kipo kwenye moyo wake, kipo kwenye damu. Kwa hiyo bado anaendelea kupambania ndoto zake. Hayo ni machache kati ya mengi kumuhusu mwanadada mtunisha misuli au tunaweza tukasema ni mwana mazoezi maarufu kutoka nchini Tanzania anayekwenda kwa jina la Loveness Tarimo. Usiendelee kufikiria ulivyokuwa unafikiria. Huyu ni mwanadada na ni mrembo kabisa. Hii ni Ga Power TV. Hayo ni machache katika mengi kumhusu dada Loveness Tarimo. Hii ni Ga Power TV na mimi ni Shami. Kwa sasa sina la ziada. Bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.